Ndugu zangu waliumia sana. Wanangu hawajarudi Tanzania miaka 5. Miaka 5. Wanipigia simu jana baada ya hizi taarifa. Wanasema, baba, tunapenda kurudi nyumbani, lakini tukifikiria tulivyokuona Nairobi tunashindwa kurudi nyumbani. Mwaka wa 5. Na leo ni tarehe, leo ni birthday yao, by the way. Leo ni birthday yao. Wameshindwa kurudi nyumbani kwa sababu ya mambo aliyofanyiwa baba yao. Walikuwa na miaka 15 tu wakati ule. Mke wangu anashindwa kurudi nyumbani. Ameogopa. Ameogopa. Mi king'ang'anizi tu, ndio maana niko huku. Lakini ndugu zangu, familia yangu wamekuwa traumatized. Nyie wa Tanzania, nyie mmekuwa traumatized. Huyo mliyekuwa mnamuona mbunge ana afya njema, mkali nini bungeni nini, amefanywa vile, taifa limekuwa traumatized. Tunahitaji tuambiwe ukweli wote. Ukweli wote. Magufuli amekufa, hawezi akatuambia ukweli tena. Mrithi wake Samia Suluhu Hassan atupe majibu haya. Atuambie nani aliyefanya haya kwa ushahidi. Tunataka majina. Tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tusipoupata kwa serikali, tutaupata kwa Tigo, kwa sababu si ndio walikuwa washirika wao. Watatupatia huo ukweli, kwa sababu tutawashtaki mpaka senti yao ya mwisho, mpaka senti yao ya mwisho. Ukweli utapatikana. Ukweli huwa haupotei. Ukweli huwa haupotei. Utacheleweshwa, cheleweshwa, utafunikwa funikwa, ukweli huwa haupotei. Tutafahamu ukweli wa hili jambo. Na mwambieni Mama Abduli, kwa sababu sasa tunaanza kujua mambo haya kwa kiwango hiki, mwambieni anilipe pesa yangu ya matibabu. Kuendelea kukaa nayo, anaongeza bumu size ya nini? Anaongeza size ya riba.